Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukamilisha ratiba yetu hii ya mchezo wa kikapu kwa salama. Mchezo ulikuwa wa hamasa na ari kubwa, mmecheza kwa bidii, lakini tunamshukuru Mungu hakuna majeruhi wala majeraha mazito yaliyotokea. Mmecheza mchezo mzuri ulioonesha kwamba ni wachezaji mliofundishwa. Hongereni wachezaji, hongereni waalimu wa timu hizi. Kama ambavyo waliotangulia wamesema, leo tarehe 21 mwezi wa 9, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hapa Zanzibar imo katika maadhimisho ya Juma la Elimu bila ya Malipo, na kwa sasa tumetimiza miaka 60. Na historia ya shamra hizi zimeanza toka kwenye ilani ya chama cha Afro Shirazi. Nyote mlioko hapa hamkumbuki, lakini nina hakika kupitia masomo yetu ya historia madarasani huko mnafahamu jitihada iliyofanywa na mzee wetu Mzee Karume katika kuvikomboa visiwa vyetu. Kwa kuenzi jitihada ile, ndio maana awamu zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaendelea kuadhimisha tamasha au maadhimisho haya ya elimu bila malipo, kwa sababu ndio mkombozi na ndio heshima na ndio maendeleo ya Wazanzibari na Zanzibar yetu. Sasa leo tuko katika miaka 60, tunaendelea na maadhimisho yetu na tumo katika kipindi cha awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika maadhimisho ya mwaka huu yapo kipekee. Miaka ya zamani ilikuwa tunakwenda tu na mambo ya michezo, lakini mara hii tumedhamiria kuwaonesha Wazanzibari matunda, mafanikio na maendeleo ya awamu ya 8 katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa hivyo tunaonesha maendeleo ya kitaaluma, tunafanya makongamano ya kielimu pamoja na fani za michezo. Katika michezo, shabaha yetu kuu ni kuibua vipaji na kuwaonesha Wazanzibari vipaji tulivyonavyo katika michezo mbalimbali. Hapa leo tumemaliza mchezo wa kikapu. Katika viwanja vingine kuna michezo mengine na sanaa na burudani mbalimbali. Sina shaka wazazi wataona na watajiridhisha kwamba serikali yao iko makini katika kuibua vipaji. Kwetu Wizara ya Elimu, michezo ni elimu, michezo ni afya, lakini michezo ni sehemu ya kuimarisha umoja, amani na mshikamano. Naomba sana vijana wangu, kupitia harakati hizi ziwasaidie kuimarisha afya zenu ili mkafaulu mitihani yenu, lakini muendelee kuwa wamoja, kuwa raia wema, lakini kwa umoja wetu sote tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Dkt. Mwinyi oye!
Tutangaze mema yake, tuunge mkono mafanikio yetu sote, kwa sababu nyinyi bado mko shuleni. Leo mnacheza ngazi ya msingi na sekondari, sina shaka yoyote mtaendelea mbele na mtashiriki katika ngazi za elimu ya juu. Sasa nimalizie kwa kuwapongeza tena, mmeonesha fair play, mmecheza vizuri, mmeonesha vipaji, na kwa niaba ya Wizara ya Elimu na waziri wetu Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, na kuahidini na nawaahidi walimu wa michezo kwamba wizara yetu kupitia idara ya michezo na utamaduni tutaviendeleza vipaji hivi hatua kwa hatua. Tutaendelea kuimarisha vifaa, tutaimarisha wataalamu ili yule ambaye atakuwa amekwama kwenye mathematics na physics aende kujitegemea, aende kujenga maisha yake katika eneo la michezo. Wizara tumejipanga vizuri, serikali ya awamu ya 8 iko pamoja na sisi, lakini wizara yenye dhamana ya michezo, Wizara ya Habari, tunashirikiana vizuri. Niwaahidi vijana mtafika mbali katika vipaji vyenu. Mwisho nimalizie kwa kuwapongeza tena, lakini pekee niwapongeze sana waalimu walioziandaa timu. Waalimu hongereni sana, mmefanya kazi nzuri na tumeona basketball iliyokwenda shule, mmeonesha vipaji. Yaani nimeangalia kwa kina game nyingi nimepata kuziona, mnaonesha dhahiri kwamba mmecheza mchezo mliofundishwa. Hongereni sana waalimu.
Pongeze idara yetu ya michezo kwa maandalizi mazuri. Niwapongeze washangiliaji, wamejenga hamasa kwa amani na utulivu, hapakuwa na lugha za matusi, na haya ndio maelekezo ya Mama Lela, waziri wa elimu na mafunzo ya amali. Mwisho niwaalike tarehe 23 sote tukaungane Amani saa 8 mchana kumpokea na kumshangilia Mheshimiwa Rais wetu kwenye kilele cha tamasha hili la elimu bila malipo 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kukabidhi vikombe, lakini nasema nyote mmeshinda, nyote mmeshinda, lakini kwa sababu ya washindani lazima wa kwanza na wa pili watokee. Kwa hivyo wale namba 1 walioshinda na wapongeza zaidi, na naamini mtafanya sherehe kwa amani, na wale walioshindwa wajiandae kwa mwakani. Michezo oye! Elimu oye! Basketball oye!